Ngumu sana, mechi ya kiufundi, kwa sababu ukiangalia timu zote mbili zilikuwa zina uhitaji wa alama tatu, lakini yote kwa yote Yanga wamedeserve kutoka na alama zote tatu.
Sasa kipi kilikuwa bora hasa kwenye mchezo kama huu ambao Young Africans walitanguliwa kufunga?
Kikubwa mimi naangalia comeback ambayo Dar es Salaam Young Africans wamefanya. Wana spirit kubwa sana, japo naichukua kauli ya kocha wao Said Ramovic mwenyewe anasema kwamba Yanga bado hawapo kwenye ubora wao ndani ya dakika 90. Unaona kabisa wanapoanza dakika ya kwanza mpaka dakika 70 kama unaona kuna upepo unakata. Kwa hiyo ina maana bado match fitness tukiangalia kama alichokiongea kocha, bado wachezaji inatakiwa waingize taratibu taratibu. Jinsi ambavyo wamefungwa goli la kwanza ni idadi kubwa ambayo Yanga wanatamani kumwataki mpinzani kwa idadi kubwa ya wachezaji juu, afu wakiwa wanasahau kutengeneza safu ya ulinzi. Kwa hiyo hii ni weakness ambayo Yanga bado ipo, na naamini kocha amekigundua hichi, atatengeneza atajaribu kuongea na vijana wake kuwa train kwenye kiwanja cha mazoezi. Lakini yote kwa yote kwanza matokeo, then kocha najua kuna vitu amevingamua leo kwamba kuna weakness ambazo Yanga wamezifanya na kuruhusu wapinzani wafunga goli la mapema na wametengeneza comeback nzuri na kutoka na ushindi wa goli 3-1.
Tumalize na slogan yao ambayo imeiti sana kwa maana ya gusa achia. Namna gani mmeiona kiwanjani?
Of course inachanganya wapinzani kwa sababu Yanga wana spirit kubwa sana, na huu nafikiri ndio mchezo ambao Side amekuja nao na watawachanganya wapinzani wengi, kwa sababu Yanga wana spidi kubwa sana wanapoingia kwenye zoni ya mpinzani na kuweza kukusababishia kufanya makosa ya mara kwa mara, then wanakwenda kukuadhibu. Kwa hiyo hii slogan ni watu wameileta, lakini inaleta motivation kwa wachezaji kujua kwamba kuna watu nje wanahamasika na ile gusa achia, twende kwao, na sisi tuifanye kwenye uhalisia. Yote kwa yote ndo asili yetu tuliyozoea, kwa sababu upande wetu tuna kitu tunaita ubaya ubwela, haina maana yoyote, lakini mimi naamini ni motivation kwa wachezaji kuwapa hamasa na kuweza kutupa kile kitu kama si mashabiki tunachokihitaji.
Sasa mimi nikushukuru bila shaka, kwa sababu shughuli sio yako.
Asante brother.